Uje uwe mchawi wa kuja kuiba, ndo utaweza kukoroga na uchukue nyota ya Boscan. Lakini kama Mungu amemulika pale na pale na pale, ndo itakuwa liwe liwalo, hakuna kitu utakachokifanya. Kwa hivyo tunapozungumzia hapa amani, tuweke amani, tupendane, tufanye nini? Kumbukeni kuna group iko mahali ipo gangari kinoma. Alafu cha ajabu wanajaribu kuwinda wale watu walikuwa karibu na Nyako ndo waweze kumcha. Mimi nauliza TikTok mzima, mkichukia yule mama mtafanya ile kazi anayofanya? Hata kama yule mama anaomba TikTok kuombaomba kona zote, kona zote kuombaomba, kuombaomba, kwani mtafanya ile kazi anayofanya kulisha watoto mamia na mamia? Mtafanya nyinyi? Vita vya nini? Vita vya nini mnavifanya kila kuchao, kila kuchao? Sawa, Nyako alikosea juzi. Nyako, narudi kwako dadangu. Ulipoona Chira amefanyikiwa na kile kilichomfanyikia, ungewacha mambo ya flow, ya flow, ya flow. Boscan mwenyewe alijitoa mwenyewe. Nyako ukanyanyuka wewe mwenyewe na hasira zako sijui zilikuwa za nini za nini mlikokosania, sawa, haukufaa kuyaleta huo wakati. Ungeacha kwanza mambo yateremke, yateremke, yateremke. Tukishayamaliza kila mtu akilia kilio chake, kila mtu akifanya na kitendo chake, basi Nyako ungezungumza yako, upambane na nanio na yuitwa nane na Baba T. But I'm very sorry Nyako, unapambana na mtu hajui kurudisha, na hakuna kitu mzito kama hicho. Unapambana na mtu hajui kurudisha. Wale wanamzunguka Baba T ndo watakupeleka teketeke. Sikudanganyi dada yetu, watakupeleka mpaka mwisho. So uliposimama na ukasema ulichosema, nimefurahia sana leo umesimama ukasema kwamba eti umeomba msamaha nini nini. Yaani kuna watu ambao hata msamaha wako unawauma pale pale kwa Mwakio. Nikisikia vizuri sana wakasema, niliingia na Sudo nikasikia vizuri sana wakisema msamaha wake hatuchukui. Msamaha wenu wake hamchukui nyinyi, Mungu kautoa msamaha wake na mdomo wake yeye mwenyewe. Nyinyi mnaokataa msamaha wake, kawaomba msamaha nyinyi? Aliomba msamaha aliowaambia. Wasikia, alimuomba Baba T msamaha. Nyinyi mkikataa kumuomba msamaha, out of 100%, 80% wamepokea ule msamaha. Kwa hivyo acheni chuki. From chuki we going to uchawi. Na sitaita mtu mchawi hapa. Mimi sijaita mtu mchawi. Ni tabia ambazo tunafanya. Stop ganging against one person. It's very wrong. Ni makosa, tena makosa ya kiajabu. Nimemaliza hilo. Naja hapa kwa kuita watu majina makubwa makubwa, tena majina ya kishetani. Subiri niwaambie kitu kimoja, hakuna kitu kibaya kama, hakuna kitu mkuki mbaya kama ulimi. Ulimi kiungo kidogo sana, lakini matatizo yake moto wa kuwakisha. Ulimi kiungo kidogo sana, lakini unapofungua mdomo wako na kumuita mtu mbwa, ng'ombe, kondoo, punda, jifikirie wewe mwenyewe. Yanaweza yakakosa kukuudhi we, ya kukunanio, kukushika wewe, lakini kumbuka una watoto, una ndugu, dada, familia yako, kizazi chako cha nne kinaweza kikaadhirika juu ya maneno yako. Ukakaa duniani unatembea ukauliza, Mungu wangu, aliyeniroga nani? Kumbe ulijiroga na ulimi wako. Ulijiroga na ulimi wako we mwenyewe. Kwa hivyo unapoamka kwako asubuhi, iwe ni nani, iwe ni nani, ukamuita mtu majina, ukamwaccuse mtu for something that they have not done. Believe me you, this world is a circle. Dunia tuliopo saa hizi duara, twazunguka pamoja. Nani aliyejua sasa hivi tunapozungumza last week like a day like today, Chira hatakuwa hai? Nani aliyejua? Hakuna aliyejua. Lakini wewe unapozungumza unafikiria kwamba kuna kitu umemlipa Mungu akupee uhai wako huo, akupee na pumzi yako hiyo, lakini unaamka na kuanza kumuita mtu majina na kuanza kufanya hivi. Mfikirieni kuna karma. I'm not sending this to anyone. I'm sending it to everyone mwenye anaamka asubuhi na kuzungumzia, iwe ni Nyako, iwe ni nani, iwe ni nani, iwe ni Okaro, iwe ni uyo, whoever, whoever. It's very wrong. Something else I want to tell you. Hii TikTok hatuendi mbali. Yaani mambo yanafufuka kila kuchao.
Kila asubuhi kuna jipya, kuna jipya, kuna jipya. Hatuendi mbali sana. Juzi ilikuwa ni Mjulus. Nani alijua hii wiki tutakuwa tunafanya ya nanio ya Chira, tunakuwa tunakimbia ya Chira? Nani alijua? Juzi hata hatujamaliza ya Mjulus, Chira ishanyanyuka, kisha ikakuwa vita kubwa, eh? Kisha ikakuwa vita kubwa, hmm? Nataka mjifunze, nataka mjifunze na kuangalia hii kifo ya huu kijana imekuja ili tuwe nyumba moja, lakini kuna watu wamejificha chini ya maji, wanajifanya ni wazuri saa hivi kwa sababu wanatajatajwa pale kwa nani, kwa babake T, lakini wale watu ni yani umewaisikia venom, wanatema venom, wanangojea tu Chira awekwe kwa kaburi, kipasuke pap, kipasuke msamba. Boska nakwambia utaona moto, yana kwambia utaona moto. Kuna mtu anafika tu hivi, hehe, kuna nini imefanyika? Nilikuwa nimelala, sijui kuna nini. Yani mapepo nkaa ambaye wachawi, yani wanangojea tu kilipuke, hawataki amani katu, hawataki amani, hmm? Subirini niwaambie, subirini niwaambie, dunia duara, hauna roho ya chuma, hautumii mafuta taa wala hautumii petroli. Unayemsuta na kumtusi na kumwita majina mabaya popote ulipo, yanakukuta kisha mazito.